Nyie mnanielewa? Si mulisikia rais ametangaza kwa mashujaa kusema listing ya CRB kwanza ingoje mpaka September next year. Si mulisikia rais akitangaza? Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufikia August tutakuwa tumepitisha hii bottom up. Alafu August sasa mambo hiyo yote tu sort out. Kwani mnakuwa ala si August tunafanya uchaguzi? Si tunapitisha hii bottom up, alafu iende isort out hiyo mambo yote ya biashara, ama namna gani watu wa Naivasha? Tumekubaliana? Jambo la mwisho ningependa kusema la tatu, kwa sababu mimi nataka tukubaliane na nyinyi na tuelewane. Mimi sitaki mufuate hewa na sitaki mtu hapa akuja waambie Tibi Mtiala la ria ati mpige kura. No, lazima muelewe munapiga kura kwa sababu gani, ama namna gani, ndugu zangu? Si namna hiyo? Jambo la tatu, mimi ninasema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I'm saying. Tunaelewana? Nimesema lazima tuweke pesa kwa biashara ama kwa kilimo, ndio tuweze kuwasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Tukiweza kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi, atapata pesa mfukoni. Na tukiondoa mabroka na hawa makatel wanatusumbua, chakula itafika hapa sokoni kwa bei nafuu. Chakula ikifika hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu hapa ataweza kulisha familia yake. Kila mmoja wetu hapa ataweza kujisimamia, na kila mmoja wetu akijisimamia, kwa sababu gharama ya maisha tumelete chini, tutaanza kusimama kwa nchi yenye inaweza kujisimamia, so that we can have a nation that can stand on its own two feet. Saa hizi kwa sababu ya hii changamoto nyingi, tumekuwa nchi ombaomba. Tunaomba hapa China, sijui tunaomba nani, sijui tunaomba nani, mpaka hata heshima tumekosa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza ndio tukubaliane. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi. Bwana. Yes. Tubadilishe uchumi ndio vijana wetu wapate ajira, so that everybody can have something in the pocket. Tunaelewana? Jambo la pili, tukikubali kubadilisha hii katiba, because we will do it. Mnataka tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwanza tusort out hawa vijana wetu hawa wapate ajira. Tusort out hawa vijana kwanza as a priority. Ama namna gani? Tuanze na hawa vijana. Alafu tuende kwa hawa wafanye biashara wadogo wadogo wadogo, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao. Alafu tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa bottom hapa. Alafu ipande. Yaani bottom up. Ama mmesemaje? Hapa bottom alafu up. Bottom. Bottom. Mnasema bottom. Tunakubaliana bottom up? Hebu nione kwa mikono watu wa bottom up, watu wa bottom up. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si ni kweli? Vile tuliungana kwa chama ya Jubilee na tukaleta Kenya yote pamoja. Mimi nawauliza, kwa sababu chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, ikapelekwa na watu wengine wakaigongesha, imesambaratika. Na sisi kwa akili tukasema vile tuliunda Jubilee ikatuweka Wakenya wote pamoja, tutaunda chama ya UDA na itaunganisha Kenya wote pamoja. Tayari chama ya UDA Iko na wabunge 155. Kwanza yule Cate Waruguru aliongezeka jana, sasa tuko wabunge 156 na kuna wengine wengi, kwa sababu hatutaki hawa watu waturudishe kwa siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. We have said no to ethnic politics. We want a united nation in a united party that we can all move together. Watu wa Nakuru, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, sisi tunakubali sote umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane, tuunganishe Kenya yote, jamii zote za Kenya, bila ya kujali rangi, bila ya kujali dini, tuunganishe Kenya kwa hii chama ya mahasla ya UDA. Hii ya wera ni wera, hii ya kazi ni kazi. Tunakubaliana? Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee, harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Sasa sisi tumekubaliana hii. Sasa mimi nauliza nyinyi, si sisi tuliungana 2013, si tukaunda serikali, si tukajenga reli, tukajenga barabara, hata stima tukaunganisha, tukashinda tena uchaguzi 2017, tukaunda serikali tena, watu milioni 8. Yaani mnaniambia Naivasha kweli ati kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali 2013 na tukaunda serikali 2017, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Si hiyo ni madharau sana makubwa? Hiyo ni matusi bwana. Hao watu wanatutukana. Yaani sisi watu milioni 8 imekosekana mtu ya sisi kusupport mpaka tunaenda kuletewa mtu. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama namna gani Naivasha? Si sisi tumejipanga ama ni aje? Si sisi tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mpango ni bottom up? Na hustlers ndio huyu? Bado mko na story ingine? Tutapangana namna hiyo? Hebu nione wala wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Bas, niko hapa na wadosi, niko hapa na viongozi wengine wengi. Ninaanza na mama wa hapa Naivasha, Mama Jane Kihara.
Sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumejipanga na Hustler. Mliona kama nilipotea kweli kushikana na Hustler? Mliona kama nimepotea? Mmekubali tutembee na yeye mpaka mwisho, mpaka mwisho, ndio tuinue hii Kenya yetu kutoka bottom up, bottom up. UDA, onyesha DP ya kwamba tuko na yeye, tuko na yeye, tuko na yeye. Asanteni sana sana kwa kujitokeza. Naona Kihage hapo hapo, mwambie tutafanya repeat match, mtapata repeat match.
Asante sana, asante sana mama. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haya, harambee! Harambee! Twauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Andũ a Naivasha mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũrũgamĩte na njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ya UDA, ĩno ya wheelbarrow, nĩyo mũrenda, ona yarumwo, ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, Ona yagirio gũthiĩ Uganda, ona yatunywo thigari, nĩyo mũrenda? Nyoniai na moko. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nĩngũmũgeithia ndathiĩ kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ, nĩ mũkwenda ndĩmũgeithie? Asanteni.
Haya, niko hapa na Mami Mwega, mbunge wa kina mama ambaye anatafuta gavana wa kutoka Nyandarua, anaitwa Jane Mwega.
Harambee! Harambee! Mani rekei ndĩmũrie kĩũria. Ndĩmũrie. Kanda ĩno rĩ, na mũndũ wa vitendawili rĩ, we ũngĩenda ũ? We ũngĩenda ũ? Si ndio huyu? Si ndio huyu? Kwetu Nyandarua tumeamua chama ni UDA. Egoko Naivasha. Na je, nyinyi chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Mumshikilie, tushike kule Nyandarua na atakuwa fifth president of the Republic of Kenya. Asanteni sana, tunawapenda. Thank you very much.
Niko na mama anaitwa Lisa Chelule, mama kaunti wa hapa Nakuru, awasalimie.
Hey, wananchi wa Naivasha, harambee! Harambee! Ati harambee! UDA! UDA! President wetu 2022 ni nani? Ati ni nani? Mimi kama mama county bado nitaendelea kutetea kiti yangu ya women rep. Mungu awabariki sana. Harambee!
Niko hapa na mbunge wetu na anashukuru mama Jane Kihara, amesema ako tayari watashindana tena na bwana Kihaki. Bwana Kihaki, mama hapo.
Harambee! UDA! Form ni gani? Form ni gani? Chama ni na rais ni nani? Asante Your Excellency, karibu Naivasha. Naivasha yote ni Hustler Nation, na ukituona hapa na Mama Jane, tumeamua hii bogi yote ni yako. Tarehe 9 mwezi wa 8 ugojee ripoti kutoka Naivasha kwamba tutahakikisha debe yote ya Naivasha inaenda Hustler Nation, na sisi hatubaduki, wale wako nyuma tunawaleta. Asante sana, sisi tuko UD UD. Asante sana Your Excellency.
Asante sana mheshimiwa. Niko na wanangu ambaye ni MCA
Naivasha eh! Naivasha! Naivasha eh! Naivasha! Nikisema Ruto mara tatu, ya mwisho unamalizia State House. Ruto, Ruto, Ruto. Haya, 1 2 3. State House. Naivasha hatuna mpango wa kando, ni UDA.
Niko hapa na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Aya, Naivasha ĩ! Andũ a Naivasha, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mama, niĩ nĩ ndamũrutĩra ngobia tondũ mũrĩ andũ a magegania. Ta rekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tũraigua atĩrĩrĩ, o mwanasiasa na mũtongoria marauga marathikĩrĩria ground. Tũrona wa igũrũ auga arathikĩrĩria ground, wa rũgũrũ arathikĩrĩria ground. Nĩguo maigue wega rĩ, ta merei ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? Ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? President witũ next year etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ndauga UDA tukauga kazi ni kazi. UDA, UDA. Koguo nĩ mwamera ground nĩ Ruto na UDA. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime.
Haya, niko na mrembo wetu wa hapa Naivasha anaitwa Mama Susan Kihika.
Eh.
UDA, UDA. Sasa wananchi wa Naivasha, mumeona Hustler mwenyewe amekuja hapa, amewaelezea vision yake ya past 2022. Sasa mnataka hustler ama mnataka vitendawili? Mnataka hustler ama mnataka hustler? Eh? Haya, sasa amesema kwa kazi ya kwa kazi ajiri kwa vijana. Mnataka akuje aweze kuajiri vijana ama mnataka vitendawili? Mumesikia maneno ya maji, maneno ya barabara. Kwa hivyo wananchi wa Naivasha na waomba tuendelee kuregister kura zetu, kuchukua kura, tukae kwa UDA. Na 2022 president ni nani? Nione kwa mikono kama ni Ruto. Thank you very much. God bless you na muendelee kutushikilia. Thank you.
Haya, niko na MCA, unaitwa nani?